Kumzalia bosi, lakini wananchi wa Kigoma wamenifurahisha. Kwanza nawapa big up kwa kuingia, waliamua kuingia watu wanne tu kwenye show yake, kumfundisha kwamba maisha yako hivyo, usizidishe uchawa. Unajua unapokuwa chawa bila kutumia akili unakuwa ni chawa ambaye haujielewi na haujitambui. Sisi Konde Gang hatuna machawa. Mimi nasimama kama brother, tunaishi kama familia. Siishi kama wao wanavyoishi. Kwa hiyo kikubwa usipende kumtukana mtu ama kumsema mtu pasipo kujua la kwako likoje, sababu ana albamu, hakuna mtu anamjua Mama Levo sehemu yoyote. Hata tuseme tumtoe hapa tumpeke Morogoro akapige show, hakuna anayemjua. Ndio naambia kila siku, kuna watu wanapiga kelele tu ili mradi aende kwa bosi wake yeye apate hela kula ama aishi. Mtu kama mimi lisukuma moja tulishamba toka Mwanza, linajiamini maisha yake tokea mimi naanza muziki, mimi nipo hivi hivi, yani sinaga kona. Yaani wewe utaniangalia, si utasema H vipi, wote niona kila siku na utaendelea kuniona kila siku, sababu mimi najiamini na nafanya kitu kwa sababu najua nini nafanya. Sababu mimi nilimuona Harmonize mapema kwamba huyu bwana ana kitu na Harmonize atawasumbua sana kwa sababu anajua anachokifanya. Sasa mtu kama yule ukimuongelea, unamuongelea katika engo gani? Sababu sio mwanamuziki. Hata nyinyi tu niwaulize, ni nani anaojua wimbo wa Mama Levo kabla hajaenda kuwa chawa? Ana wimbo gani? Atalimba.
Mama Levo unamaanisha Baba Levo, sio?
Mimi simjui, mimi namjua Mama Levo.
Okay.
Na pia H Baba, juzi kati ulitoa list ya nyimbo ambazo za wasanii ambao ni wazuri kwa mwaka 2021. Wakasema kwamba Harmonize ndio msanii bora mwaka 2021. Ulitoa vigezo gani ambavyo wewe ulizingatia mpaka ukasema kwamba Harmonize ndio msanii bora kwa mwaka 2021?
Ya, unajua kila kitu kipo wazi. Unajua tusifichane, ushaelewa. Harmonize ndio mwanamuziki bora 2021, tusidanganyane, tuache kona, tuache maneno. Unajua kuna kitu kilitengenezwa, wakawa wanatengeneza kitu ili Harmonize asipewe heshima yake. Harmonize anatakiwa apewe heshima yake kwa kile alichokifanya, kwa sababu ndiyo mwanamuziki ambaye katoa albamu ambayo ina nyimbo 20 na ametoa nyimbo zaidi ya 20 na nyimbo zote zimefanya vizuri, na hakuwadanganya mashabiki, kawaambia mwaka huu naachia albamu, kaachia. Kuna msanii alisema mwaka huu anaachia albamu, kakimbia baada ya kuona albamu ya Harmonize. Anajijua yeye mwenyewe kwa sababu kaogopa moto. Harmonize ndio mwanamuziki wa kwanza kufanya ziara kubwa nchini Marekani, tour ya miezi 3. Hakuna msanii yote alishawahi kufanya hivi kutoka hapa Tanzania, hakuna. Hata ndugu yenu aliishia mwezi mmoja. Kwa kuna vitu viko wazi. Ndio mwanamuziki ambaye sasa hivi kila kona anazungumziwa, ndio mwanamuziki anaye trend. Kwanza mahusiano yake tu, ana mtoto mkali. Sasa utalinganisha nini? Unajua kuna kitu kinaendana mpaka mahusiano yako. Mtoto Brianna sio mchezo. Kwa hiyo jumlisha na yeye anachokifanya yuko sawa. Kwa hiyo mwaka huu amwache. Ni mwaka wa Harmonize, amwache. Ngoma kutoa hit song 10, 13, 14 na attitude ndani. Shika break wewe nani uanze kuongea? Utaongea habari za mtu katoa ngoma 2 3. Si sawa, tumpe heshima yake Harmonize. Tumpe heshima yake. Yes.
Lakini pia Baba,
Baba.
Yeah.
tunajua katika sekta ya muziki sasa hivi ni kundi na tunakuona wewe Mwijaku kuwa ni mmoja ya mtu ambaye mlikuwa mkisapotiana kwa upande wa Harmonize Jeshi. Lakini kwa sasa tunamwona Mwijaku ameingia upande wa pili na amepewa ubalozi wa mtu mzima Diamond wa Wasafi Bet. Je, wewe kama ukiwa mtu wa karibu wa Mwijaku unalizungumziaje hili?
Mimi sidili na kamari kwanza. Cha kwanza sidili na kamari. Hao mambo ya betting washanifuata wengi sana. Mimi na kamari mbali, mimi naitwa Hamis, sio H Baba, naitwa Hamis. Ni mtoto wa Kiislamu. Mimi na kamari mbali. Kwa yeye kama aliamua kwenda ni yeye, yeye sio H Baba. Mimi H Baba nimesimama na Harmonize. Sijawahi kuyumba. Ndio maana Wasukuma unaambiwa siku zote hatunaga kona kona, tumenyooka kama rula. Na hatuna mambo mengi, tuna mengi kwa sababu ya kujiamini kile tunachokifanya. Hatuna roho mbaya, tuna roho nzuri kwa sababu tunapenda kugawana kile tulicho nacho ama kugawana maskini na watu wengine. Kwa hiyo ndugu yangu kwenda ni yeye, sio H Baba, ni yeye kaenda, kwa hiyo sio mimi.
Lakini pia unaionaje? Je, haitakuwa na madhara yoyote yale kwa upande wa Konde Boy?
Haiwezi kuwa na madhara kwa sababu yeye ni ndugu yetu na hii ndio Konde Gang for everybody worldwide kabisa.
Okay, la mwisho.
Wanasema machawa sasa hivi au watu ambao mnakuwa mnawasemea watu sana, mnakuwa mnafanya kazi ya kumtangaza mtu kumchawa sana.
Konde Gang hatuna chawa.
Sawa.
Hatuna chawa Konde Gang, hatuna.
Mnasapotiana kwa upande namna moja au nyingine.
Kwanza rudia swali, Konde Gang hatuna machawa. Machawa wako kule kwao wanaolipa.
Okay, la kumalizia Chibaba, kwenye ile list ambayo umeweka
Brother tu, yani huku no chawa, chawa wako kule sababu wana njaa. Huku watu angalia suti yangu dada. Angalia nilivyovaa, angalia mpaka chini kiatu nilichovaa.
Sawa, swala la mwisho, swala la mwisho Chibaba.
Ni wazi siwezi kupinga, maana mimi ni mwanadamu na inatokea kuteleza, ila ningeonekana mjinga, ningeikana damu, naamini hata Mungu isingeweza ku sema I'm sorry, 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 lonely, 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 worry, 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 worry for you. Sorry, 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 sorry. I worry, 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 worry. I worry, I worry, I worry for you. Wasifanya unisamehe. Yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh, ooh. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Mwanadamu sijakamilika, hadi siku ya mwisho wataponizika. Sisahau through anakosa malaika, fanya unisamehe. Kama kuna mtu nishawahi kumkosea mwaka 2021, inua mkono imwambie nisamehe. Kama unaamini hujakamilika, kama unaamini wewe mwanadamu tu hujakamilika, kama kuna mtu ushawahi kumkosea, imba wote nisamehe, nisamehe, sema nisamehe, unisamehe. Kama unaamini kwamba hujakamilika, kuna mtu ushawahi kumkosea kabla 2022 haijafika. Everybody say I'm sorry. Sema I'm sorry. Mwambie unapohesabu makosa yangu usisahau na mema. Nilie pia mapungufu yangu kwa watu sije ukasema ninachoamini haikupangwa mimi na wewe tuwe wote mpaka siku ya mwisho. Hakuna nilichofanya makusudi, ndio maana hadharani, oh, no matter kiasi gani nitabaki na hamu, ila singeweza kuikana damu, maana kitanda kizai haramu. Nenda salama nisamehe. Nimesema I'm sorry, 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 I'm lonely, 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 I